Ushauri huo umetolewa na baadhi ya vijana wakati wakizungumza na ZCTV kufuatia malalamiko ya wazee waliostaafu kuteuliwa tena, huku vijana wakiendelea kukaa mitaani bila kazi za kufanya. Wamesema ili nchi ipige hatua kubwa ya maendeleo ni muhimu sana vijana kupewa kipaumbele kwa kuwa wao ndio nguvu kazi ya taifa.
Kwa mimi kuwapa wazee vipaumbele naona sio sawa. Sasa hivi tunatakiwa kudeal na wale watu ambao ni vijana wanaoanzia miaka 18 waliomaliza shule. Kuna vijana wazuri sana wamemaliza shule, wana matokeo mazuri, wana vyeti vizuri, lakini wako nyumbani kwa sababu hawajapata ile chansi ya kupata kazi. Wengine wanaangalia labda ubinafsi, wengine unakuta wanasema kwamba mpaka uwe na refa ndo unapata kazi.
Maoni yangu kwa rais atakayekuja, yoyote yule atakayechaguliwa, mi naona awekeze nguvu zaidi kwa vijana, kwa sababu taifa lolote lililoendelea huko duniani wamewekeza nguvu sana kwa vijana, kwa sababu tunasikia tunaambiwa kwamba vijana ni taifa la kesho, si ndio? Kwa hiyo taifa lolote linahitaji vijana ambao wana nguvu wa kulifanyia kazi taifa na kulitumikia taifa ipaswavyo. Taifa lolote bila vijana linakuwa si taifa lenye maendeleo.
Kwa upande wake, mchambuzi wa mambo ya siasa na uchumi Abdulhamid Mshangama amebainisha kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kimeamua kumsimamisha Dr. Hussein Mwinyi kwa kuwa kinaamini kuwa atafanikiwa kuiletea Zanzibar maendeleo.
Atapata ridhaa ya wananchi na akapata fursa kuiongoza Zanzibar, Wazanzibari wengi watakuwa na imani naye. Na ningelimshauri Dr. Mwinyi, moja kati ya kipaumbele chake kikubwa aangalie sekta ya ajira kwa vijana. Na kama ningepata fursa kukaa naye karibu sana, ningelimshauri sekta ya utalii kwa kweli imetuangusha Zanzibari. Tumeona asilimia karibu 80 ya Wazanzibari wengi sasa hivi wako majumbani hawana kazi kutokana na mahoteli mengi kufungwa, tours operators nyingi zimelala, mashirika mengi ya ndege sasa hivi yamekuwa yanasinzia. Sasa ningelimshauri Dr. Hussein Mwinyi tutumie sekta ya bahari. Iwe vipi sekta ya bahari? Moja ni kujenga viwanda vya samaki hapa ndani ya Zanzibar, Unguja na Pemba. Pili, kuzalisha umeme kutumia njia ya bahari. Tatu, kutumia meli kubwa tena za kisasa, sio vile vimeli ambavyo vidogo tulivyoviona kuja navyo mwanzo, sio mbaya kwa Dr. Shein, ndio mwanzo tumeanza meli kubwa za kisasa ambao tuna bahari kuu ambayo bado hatujaweza kuigusa. Kwa hivyo tuna bomu ambalo tunatembea nalo viongozi wa Zanzibar ambalo ni ajira kwa vijana. Sasa ningemshauri Dr. Hussein Mwinyi aangalie vijana. Cha tatu, ningeweza kumshauri kwamba tuangalie hata muda wa kutenda kufanya kazi. Wale watu ambao umri wao ushastahili kuondoka makazini, ni kuondoka makazini na kupisha vijana. Na hata kama una usahiba wako, basi ni afadhali umchukue mtoto wako au ndugu yake umuingize, lakini sio kumuongezea mtu mkataba afanye kazi, kiasi kwamba tunakuta vijana wetu sasa hivi wengi wetu wanazurura, wana vyeti vyao. Na alhamdulillah sasa tukiangalia tuna vyuo vikuu vingi hapa Zanzibar. Kwa hivyo ningemshauri Dr. Mwinyi kama nitapata fursa hiyo kumuona.
Pia Mshangama amebainisha kuwa ni muhimu Wazanzibari kuepuka kampeni za matusi na badala yake kuendeleza umoja ambavyo ni tunu ya Mzanzibari, hasa ustaarabu.
Kwanza Wazanzibari tuna sifa moja ambayo nchi nyingi sana za Afrika au duniani hawana, ni ustaarabu. Ningeliwaomba kwanza Wazanzibari wengi tuwe wastaarabu, tuepukane na kashfa na matusi kwenye kampeni zetu, tuheshimu viongozi wetu, tuheshimu wakubwa wetu, na hata katika usalama wetu wa katika kwenda kwenye makampeni haya magari kujazana watu tuwe kidogo na tahadhari, hasa tukiangalia corona bado ungali ipo. Na ningewanasi sana Wazanzibari tukubali kukubaliana na matokeo ambayo yatakayotoka, na tusikubali kuvunja umoja wetu na kumwaga damu kwa ajili ya kitu ambacho kinapita kwa muda mchache tu. Tuweke mbele maslahi ya Zanzibar kwanza, alafu ndo tuangalie jambo jingine. Kwa hivyo ninawanasi kwamba hizi kampeni hizo za kistaarabu, tuepushe matusi, tuepushe kukebeheana, tuepushe matangazo, kuandika kwenye matangazo mabango ya matusi, tuheshimiane na tuheshimu viongozi wetu.
Aidha, mchambuzi huyo amewaomba vijana kuepuka kutumiwa na wanasiasa kwa maslahi yao binafsi, badala yake wanapaswa kuendeleza umoja, mshikamano sambamba na amani na utulivu.